Yamekwisha anza maandalizi hii leo na ameweka wazi mipango yao. Bila shaka kwa upande mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu ndo wapo nyumbani. Wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba hii dabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Leo
Wallahi billahi. Leo nilikuwa na drive tutakuja huko. Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona kucheza timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaweza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Wewe tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika? Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa saba, walifikiri dabi haiji. Mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi watufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19, hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe, yaani wasianze kutatarika. Maana nimeona nimesikia sikia leo wakubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Hali
kuelekea kwenye mchezo wao wameweka wazi kwamba ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huo watakuwa na punguzo kubwa la mauzo ya jezi ili watu wengi waje na jezi.
Kingine
Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo nyumbani, Japo hampo nyumbani.
Sisi jezi zimeisha.
Kuna nini ambao unaweza kuambia mashabiki wa Yanga Afrika?
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana kwao. Sisi hatuende tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi zinanikwaza sana hizi mind kwamba sijui mtu anayekuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi hatuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii wana Yanga ndo wajae kwa wingi. Na ndo watajaa inshallah. Kama maneno haya yameshaanza mapema kwamba Yanga tuwaogope, wana Yanga tutajaa pale kwa wingi inshallah. Yaani wana Yanga watoe perception sijui kwamba hela hamna. Sisi twendeni Benjamin Mkapa tukashangilie. Yaani hichi ndio kipindi ambacho tuna timu bora kweli kweli, timu nzuri ambayo inahitaji sauti zetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tarehe 19 wewe funga masikio kwamba sijui wanapata mapato, wewe funga masikio yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa. Njoo tuanikize pamoja tukisaka point 3 basi.
Ali, katika mchezo uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Young Africans mkiwa ugenini mlishinda mabao 5-1.
Wewe unaleta kumbukumbu za zamani. Msimu umeanza hapa tumemnywa moja. Kwa hiyo unakumbushia mambo yaliyopita hapa juzi tu mwezi wa 8, si ndio? Mwezi wa 8, miezi mingapi? Yaani kama ni kidonda bado. Nakumbusha mwaka jana kati hapa ngao hapa tumefungua bismillahirrahmanirrahim. Wakapigwa moja wakatoka na matarumbeta pale wanaimba, tumezishusha goli 5. Tumewasa sawa mkubali. Kwa hiyo usianzie mbali, she mfano wa karibu ni huu. Kwa hiyo wao wametuambia kuna kitu kibaya tufanya, na huyo bwana mdogo mwingine akasema kwamba yeye anakuja kufanya mambo yake. Kwa hiyo tutasubiri wao walichokuwa nacho wafanye. Sisi tunawasubiri pale. Tujue kwamba sisi Yanga tumejiuliza pale kwenye moja tunaweza kupandisha au tutaishia pale pale. Na wao watakuwa wamejiuliza. Kwa hiyo tutakutana pale.
Lakini hauoni kama
Mkiwa mnaenda kuwahoji, waambieni Yanga wanasema msibadilishe maneno. Yaani msianze kujifanya kama ndumila kuwili. Watu leo mko hivi, kesho mko hivi. Wabakie pale pale kwenye ubaya pale. Neno hilo walitumie sana, tumelimisi pia. Maana mimi sijalisikia muda mrefu ile kauli. Wiki hii sijasikia mtu akitamka hilo neno. Nini? Sijasikia akitamka. Naona tu Yanga timu kubwa. Yanga inatisha.
Lakini Ali kwenye hapo hapo hauoni kama pengine ni wake up call kwa sababu mlianza 5 mkaja 2 mkaja 1 la Max Nzengeli. Kama wanavyosema walishangilia. Hauoni kwamba pengine wanakwenda
Hata kwenye ligi ilianza 1 ikaja 4. Wewe unasema wake up call tu huku. Hata kwenye ligi ilianza 1 1 4.
Kwa kama ukiangalia upande
Ndio nakwambia ni wake up call kote kote hizo she. Bana, naombeni ujumbe wangu mkutana nao. Waambieni Yanga wamemisi lile neno. Litumieni sana, wasifanye kama wandumila kuwili washa change direction. Tunataka tuwasikie wakitamba. Walivyokuwa watuambia kwamba kuna kitu kibaya wametuandalia, tukione. Sio wanakuja tu saizi wanasema Yanga anatisha, tunamtisha nani sisi? Sisi hatujui kweli kama walivyosema waje. Wanasemaje sasa hivi? Ndio sasa nitakuwa waongee kwa sauti. Yaani kama wanataka kumkaanga Yanga waongee kwa sauti, wasifiche fiche pembeni huku.
Sisi Yanga hata sisi Yanga tunajua sisi tutasifiana wenyewe kwa wenyewe. Hata kusifiwa na mtu. Tusisifiana wenyewe, sisi Yanga ni bora tutaambiana wenyewe. Wewe mtu mwingine endelea na shughuli zako, usiwe ndumila kuwili. Pelekeni salamu. Waambieni Yanga wamemisi ile neno lenu wiki hii. Endeleeni nalo.
Watasikia.
Wamelikausha kimya kama sio wao.
Ubaya ubwela.
Yanga inatisha wewe.
Ali.
Maswala ya maisha.
Ali, tunafahamu.
Mkinikosa leo hamnipati tena mpaka tarehe 20.
Tunafahamu Yanga na wachezaji wengi wapo timu ya taifa na mechi ya dabi inabaki siku chache tu.
Sajo?
Upo karibu na kocha. Kocha anazungumziaje ugumu kiasi gani kwake?
Kocha saa yupo. Kaondoka Sajo? Kocha yupo, kocha yupo Ulaya huko.
Wewe unazungumza naye lakini Ali.
Amekosa nini? Hivi kweli mambo ya dabi na kocha ni aseme hapa. Mtakuta nyie pale.
Tarehe 19.
Ujue nilichogundua na nyie waandishi ni sehemu ya watu ambao mnatumika vibaya mno kuwaingiza chaka wale watu. Hamwaambii ukweli. Sasa sisi mimi leo ndo na nyie hapa. Kikutana nao kwenye hizi hamasa zao, waambieni Yanga wanasema endelee na maneno yenu. Wana Yanga wanajua kama wao timu bora, wanajua kama wao timu kubwa, sio habari mpya. Waendelee na kauli zao. Sio inafika leo Jumamosi, Jumamosi ijayo nataka tukamneme mwali pale, maneno yanaweza kubadilika. Tukubaliane. Jumamosi tunakula pilau, tunakula biliani. Yaani maneno yasibadilike.
Yuko mwanzo kabisa hiyo, mapema.
Mwanzo mwanzo. Alafu unahoji unajificha.
Hamna. Si hapa hamna watu wamenani.
Unaona hawa ndio wanakuja na maswali yao. Kama hojini hili.
Hapana.
Hoji uonekane. Ulitumwa wewe ubaya nini ulitumwa?
Hapana. Si ubaya ubwela.
Wanaongea wiki hii?
Yeah.
Hawajasema.
Pale kwenye post ilikuwepo wamesema.
Wamebadilisha. Wamebadilisha moja kukaanga sasa. Ile imeacha ile.
Wanayo kwa kanga, wana ubaya ubwela.
Ile wameacha. Watumie sasa kwa pamoja. Hii tuwasikie vizuri. Mimi nimesikiza leo nimefurahi sana. Nikasema da watu washaanza kudanki danki. Sawa tayari muda. Bana ndugu zangu asanteni sana. Mungu akijalia kheri.
Lakini kwa kumalizia kuhusu Mudathir Yahya, Amini Farid Mussa Maliki na wale ambao kidogo walikuwa na majeraha
Tukutane tarehe 19. Kafanyaje? Faridi ameshaanza, Faridi bana alhamdulillah, Faridi ameshaanza mazoezi. Alikuwa na injury akafanywa na operation ya goti. Juzi nafikiri Gymkhana kwenye media day mlimuona pale. Ameshaanza mazoezi lakini sio program ya timu. Ni program kwanza ya kuanza kutengeneza utimamu wake wa kimwili. Akishafikia hatua kuwa kwenye program ya timu tutawajulisha. Lakini jambo zuri ni kwamba ameshaanza na so far hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Ndio jambo ambalo tunaliombea dua hata kwenye timu ya taifa hapa, warudi wakiwa salama na hawa ambao wote wako nyumbani wawe salama. Tarehe 19 twende tukiwa kamili wote. Na sisi tunaombea pia dua wapinzani wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na majeraha, kwa sababu kwenye wanawake tuliwafunga wakasema vibali, kwa huenda na huku wakatafuta sababu.
wanayo.
Kwa Mungu awasaidie watu wote wawe salama. Under 17 mbona muulize swali?
Wanayo majeraha. Beki wa kati.
Taarifa hamna. Tumecheza dabi leo ya Yanga na Simba ya chini ya miaka 17. Tumewakaanga 2-0 Kigamboni.
Okay. Kwa wanawake, watoto bado
2-0. Kwa wanawake tumewakanda na huku pia tumewakanda, inaendelea.
Tarehe 19.
Yaani sisi project yetu mwaka huu ni kuwashona midomo kabisa wa watu. Kwa hiyo tumeanza kikeni, tumekuja kwa huyu kijana na mtafuta mtu mkubwa. Tarehe 19 itafika.
Inshallah.
Msiwe na wasiwasi.
Kila la heri.